Agata yuko wapi? Unamfahamu yule mtumishi? Alisomeshwa UDOM, alisomeshwa Songea. La kwanza la saba, form 1, form 4. Akasoma form 5 na form 6 kule Peramiho. Akamaliza. Ni mtumishi wako Lewis. Akamaliza akaenda chuo kikuu cha Dodoma. Akasoma degree akamaliza. Binti akawa hana kazi. Baadaye akaolewa. Mume aliyemuoa mtumishi wetu sisi huku Njombe. Baba yake alikuwa ni mtumishi Songea. Akastaafu. Binti akamfuata baba yake. Akamwambia, baba, nimeona fursa kule Njombe. Fursa gani? Nikipata mashine za kusaga mimi nitaendesha maisha yangu, mamangu abaki anafanya kazi. Baba yake akampa sehemu ya pensheni yake. Akanunua zile mashine. Akaanza biashara ya kusaga na kukoboa. Siku moja akaenda kule nyumbani kwao Songea. Mamaka akamwambia, unaendeleaje na ule mradi? Akamwambia naendelea vizuri. Kumbe alikuwa anakwazika mamaka anapomuuliza. Akamwambia, mama, mbona unaniuliza? Kwani mimi tu nimepewa hela? Mbona una watoto hapo waulizi? Akamwambia, sisi tumekuuliza tu kwa sababu kwanza unakaa mbali, tunataka kujua unavyoendelea. Akarudi Njombe, akakodisha gari. Kwanza hapo katikati akaenda akamfuata babake tena. Akamwambia, baba, samahani, ile biashara kidogo nimeyumba, naomba uniongezee mtaji. Mzee akamwongezea milioni 7. Akaenda kufanya ile biashara. Akienda nyumbani, mama anampigia simu, unaendeleaje? Baba anampigia, wadogo zake wanampigia. Wamezaliwa sita. Wamezaliwa sita. Sasa katika ile kumuuliza maendeleo yake akakasirika. Akakodisha gari hapa Njombe. Akabeba mashine zote za kusaga na kukoboa akaweka kwenye gari. Akaenda nyumbani kwao. Akafika pale, fulani, karibu, mbona umekuja na gari na mashine? Akamwambia, kila siku mnanisema, sijui mlinisaidia, sijui mlinisomesha, sijui mashine. Nimeona niletee mashine yenu. Wale wakaambia, sisi hatukukupa mashine. Sisi wewe ni mtoto wetu, tunakuuliza tu maendeleo. Akaambia kila siku naanza kuuliza maendeleo, maendeleo. Kwani mimi siwezi kujitegemea? Akachukua mashine akashusha hapo akaondoka. Siku zimeenda, babaka akaugua. Alipougua akapigiwa simu, babako anaumwa. Hakwenda. Baba akapata stroke, mwaka wa kwanza haendi, mwaka wa pili haendi, mwaka wa tatu haendi. Baba akafariki. Akaletewa ujumbe, baba amefariki. Mme akajiandaa, watumishi wenzake huku Njombe wakaenda kumpa pole, mkwe amefariki. Unanielewa? Yule binti ambaye babake amefariki alienda kwenye gari ya mume wake akatoa switch. Akaambia, mimi ni babangu, kama mimi siendi kuzika, kwa hiyo unaenda. Hakwenda kumzika babake. Akakaa mama kule akalia peke yake na watoto na nini, wakazika. Akamblock mamake. Hakuna mawasiliano. Kesi ikaja kwangu. Nikamwita mtumishi na mke. Nikamweleza kuna jambo hili na hili, akaniambia ni kweli. Huyu mtu ni baba yako kabisa? Ndio. Alikusomesha? Alinisomesha. Akaugua kwenda kumuona? Sikwenda kumuona. Akafa kwenda kuzika? Sikwenda kuzika. Kwa nini umefanya mambo yote haya? Akasema alikuwa ananisema sana kwa sababu alinisaidia hela yake ya pension kununua mashine. Na nikamrudishia nao mashine. Huyu mama yako alikosea nini? Na yeye aliungana watoto wake na mume wake. Nikamwambia sio mume wake, baba yako. Sema aliungana na watoto wake na baba kwa ajili ya kunisema. Ukamblock kabisa mama yako. Ni kweli nikamblock. Leta simu. Mama yuko blocked. Una miaka mingapi hujaongea na mama? Miaka 3. Nikamuuliza mwanamume, huyu ni mke wako wa ndoa? Ndio. Ulimuoa mtaani ba au wapi? Akasema nilichumbia nyumbani. Ulionana baba mkwe wako? Ndio. Baba mkwe aliyemzaa huyu? Ndio. Na mama mkwe? Ndio.
Unawafahamu? Sema tunawafahamu, sio nawafahamu, tunatokea kijiji kimoja. Kwa nini uliacha kwenda kumzika baba mkwe wako? Akasema nilienda niliwasha gari, mke wangu akaja akazima gari akachukua switch. Mnanielewa? Nikamuuliza, huyu mama alikutoa kabisa tumboni mwako? Ndiyo. Watoto wako wakikufanyia hivyo ni sawa tu wanifanyie. Ni habari ya ukweli, sio kwamba watu wamekufa, wapo na wanaishi Njombe. Walifikaje hapo? Walionana na nabii. Kuna nabii mmoja yuko Mbeya, akamwambia yule binti, mama yako ni mchawi na baba yako ni wachawi, hamtakaa mpate maendeleo yoyote kama utaenda kwenu. Kwa namna kufanya, jitenge nao, na namna kujitenga, vitu vyote ambavyo vilitoka kwao virudishe. Nikaambia, kwa nini usiende kumwambia mama yako mrudishie ule uchungu aliyokusukuma siku anakuzaa? Nenda ukalivesi mbegu za babako za kuleta duniani. Kwa nini ulivesi mshahara? Kwamba nabii alimwambia kwamba ili msipate mikosi, kama babako alikupa hizi mashine mrudishie, na mama yako mbroku. Wapo. Wapo ni watumishi kwenye halmashauri ya huyu bwana. Mmenielewa? Katika kufuatilia tukajikuta kwamba nabii ameingia na yule mwanaume naye babake akaja akaugua, hajaenda kugusa babake. Na yule mwanaume kaka yake ni mkurugenzi kama wakurugenzi hao hapa. Kaka yule mwanaume ni mtumishi wetu huko. Alafu kaka yake mwingine, huyo kaka yake naye ni mkurugenzi. Naye akaanza kunipigia, bwana ana shida hapo na mtumishi wako hivi na hivi. Nikamwambia wewe ni mkurugenzi, chukua jukumu. Unaona hayo malezi? Wakaenda wakachukua mikopo wakampa nabii. Wakaenda wakachukua gari yao wakampa nabii. Baadaye wakaambiwa kwamba huku upepo wa huku na Songea ni karibu, watakuwa na rogo hata kwa upepo. Mwanamke akahama akahamia Mbeya. Mtumishi akabaki huku. Mtumishi yupo, ni mtumishi wetu huku Njombe. Wakaambia kusomesha watoto ni mkosi. Wakatoa watoto wao shuleni wakapelekwa Mbeya. Nabii ndiye anayechukuliwa mikopo na mtumishi wetu. Anachukua mikopo, ametumia ma M-Pesa, miamala yote yuko huko. Baadaye wakampa na gari, akawatafutia na nyumba Mbeya. Nabii tu, nabii mwanamke yuko kule Mbeya. Wakaama wakaacha na mji wao. Pale kwenye nyumba yao walikuwa wameweka ishara, hata uende ugonge kuanzia asubuhi mpaka jioni hawafungui. Na watoto wao wanafahamu namna ya kufika. Wakifika hapo wanaweka mkono somewhere, ule mlango unafunga, wakishaingia basi. Nimewapa mfano hai. Hawa ni wazazi walizaa watoto wakawaraise, wakawasomesha. Lakini matokeo yake watoto wamekuja wamesema wazazi ni wachawi. Wapo. Nilimuita bwana na bibi hapo ofisini. Nikakaa nikaongea nao. Nikakansel. Namuuliza yule binti, sijawahi kuona mtoto wa kike baba anafariki anasema siendi kuzika. Namuuliza mama yako, amemblock mama yake miaka 3. Nikamuuliza mama yako akifa uendi kuzika? Siendi. Hawa ndugu zako katika wenyewe 6, nani rafiki yako? Anasema wote sio marafiki zangu. Nabii amemwambia wote ni wachawi, ukiongea nao utapata mikosi. Na amekuja amemuinfluence na mume wake. Na mume naye akaacha kwenda kwenye upande wa wazazi wake. Baba wa mume amekaa kwenye stroke, mume haendi. Na huyu akafunga milango ya ndugu wote wa upande wake yeye na upande wa mume, wote wachawi. Kwa hiyo wanamsikiza mtu mmoja tu, nabii wao. Hayo mtakutana nayo huko.